Wakati unaweza ukasajili mtu mzuri, lakini mwisho siku ndani ya klabu yako akashindwa kudeliver. Kwa hiyo inaweza ikatokea Dejan asiperform ndani ya klabu ya Simba. Asipofunga manake ni kwamba anapitia wakati mgumu ndani ya klabu ya Simba.
Yes, hii ni JAhctive TV. Asante kwa kutufuatilia, asante kwa kusubscribe channel hii, asante kwa kuwa mwanafamilia na wewe ambaye unaendelea kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuzisogeza katika channel hii. Asante kwa ambaye umeamua pia kutembelea channel yetu, lakini kama ndo kwa mara yako ya kwanza kabisa unaigusa channel hii, nikwambie gusa alama nyekundu ya subscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia na kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali za michezo na burudani ambazo kila siku tunaziweka hapa, lakini lengo ni kuhakikisha tunakata kiu yako ya michezo kwa kuweza kufahamisha taarifa mbalimbali ambazo zimejiri kwa siku husika. Ebana, kubwa na la zaidi, sakata la mzungu wa klabu ya Simba Dejan Georgejivic ni kwamba basi amekuwa na sintofahamu akiendelea kuzungumzwa sana sana sana, kila mmoja akisema kwamba hapa tumepigwa. Comment za mashabiki wa Simba zikiwa ni nyingi kweli kweli, kila mmoja anahoji juu ya uwezo wa mchezaji huyo wa klabu ya Simba kuhusiana na kiwango ambacho amekionyesha kwenye mechi ambazo ameruhusiwa kuzicheza, lakini mechi ambazo ataendelea kuzicheza. Dejan Georgejivic ni kwamba ameshacheza michezo takriban miwili ya kimashindano, ukiwemo mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya watani wa jadi Young Africans, lakini pia mchezo wa ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC dhidi ya Geita Gold. Kwa hiyo katika michezo hii yote pamoja na ule mchezo wa kirafiki wa Simba Day katika tamasha la Simba Day ambao Simba walicheza dhidi ya St George, basi Dejan Georgejivic ni kwamba bado ameonekana kama hana kiwango ambacho wanasimba wanatamani kumuona nacho, akiona kwamba bado ana offside nyingi, lakini bado hajaweza kumiliki mpira katika eneo la hatari. Ahmed Ally alikuwa ni mtu wa kwanza kumsifia mzungu huyu akisema ni matata kweli kweli, wengi watashuhudia mengi ambayo anakwenda kuyafanya. Lakini hii leo Ahmed Ally amefunguka na kusema basi ikiwa Dejan Georgejivic kama hakuonyesha kile ambacho wanasimba walitarajia, basi wanasimba wamsamehe kutokana na hilo, kwa sababu walimsajili wakitambua ni mchezaji mzuri, mchezaji mkubwa, lakini pengine mazingira yamemuathiri na presha pia ya soka la Tanzania limeweza kushusha kiwango chake. Hili unalitazama vipi? Lakini kabla ya yote, Ahmed Ally anamzungumzia Dejan Georgejivic. Tuendelee kumtazama vipi Ahmed Ally, atujuze mengi zaidi kuhusiana na nyota huyo mzungu ambaye amevuma kweli kweli, hususan kunako ile wiki ya Simba Day na usajili wake ukitikisa kweli kweli.
Wasiwe na wasiwasi mashabiki wa Simba, mzungu atafunga tu. Mzungu anajua boli, mzungu ana balaa, mzungu ana hatari, mzungu atafunga huyo. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwanza nafarijika na support ambayo tunampa. Baada ya kunyanyuliwa tu kwenye kiti, mashabiki wakanyanyuka kufurahi, maana yake ni kwamba wanamuunga mkono. Wakati anaingia sub, mashabiki walifurahi vile vile. Hata alipogusa mpira mashabiki walifurahi. Hii maana yake ni kwamba mashabiki wana imani naye na kuna kitu wanakisubiri kutoka kwake, na tunaamini kwa ubora aliokuwa nao Dejan atafunga tu. It's a matter of time. Ni mchezaji mkubwa, Dejan ana profile kubwa, ana experience kubwa. Kama itafika mahala atakuwa anaogopa pressure kutoka kwa mashabiki, basi kuna ulakin. Mimi naamini hii pressure ambayo imetengenezwa inamfanya yeye apate hamu ya kusukuma zaidi, apate hamu ya kupush na hatimaye kuwadhihirishia umma wa watu ambao wanamwamini ya kwamba yeye ni bora. Ukiangalia mwenendo wa timu yetu hivi sasa, hakuna mchezaji anayeshangiliwa zaidi ya yeye. Hii maana yake ni kwamba watu wanamkopesha ile imani ambayo wako nayo. Ni jukumu lake tu yeye kudhihirisha kwamba mimi ni mtu sahihi ndani ya Simba Sports. Huo ndo mpira sasa. Kuna wakati unaweza ukasajili mtu mzuri, lakini mwisho siku ndani ya klabu yako akashindwa kudeliver. Kwa hiyo inaweza ikatokea Dejan asiperform ndani ya klabu ya Simba, lakini haiondoi ukweli ya kwamba yeye ni mchezaji mzuri ambaye amesajiliwa ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo akifunga manake ni kwamba anadhihirisha classic yake, asipofunga manake ni kwamba anapitia wakati mgumu ndani ya klabu ya Simba, na hii ni kawaida.
John Bocco msimu uliopita alikuwa ni top scorer wa klabu, top scorer wa nchi, alifunga mabao mengi, lakini msimu jana hadi nafika raundi ya 27 sio 20 ngapi, John Bocco hajafunga hata bao moja. Ni masuala ya kawaida kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo mimi niseme tu Dejan mpaka muda huu nazungumza na ninyi ni kwamba ni mchezaji mzuri na tunaamini ataisaidia Simba Sports.
E bwana we, maoni ya kwake hayo Ahmed Ally akimzungumzia mzungu Dejan Georgejivic. Nawe una maoni gani juu ya hili? Je, aendelee kupewa muda, ni mchezaji mzuri ama wanasimba wamepigwa katika usajili huu, ama mazingira pengine yamemuathiri na presha ya soka la Tanzania hususan mashabiki ambao wanajaa uwanjani pengine wamemuathiri kisaikolojia, ama unaonaje kiwango na uwezo wa Dejan Georgejivic? Share nasi komenti yako hapa, ni kuahidi kwamba tutaisoma katika taarifa zetu zinazofuata, lakini kubwa na la zaidi, hakikisha tu umesubscribe channel hii, gusa na alama ya kengele ili uendelee kuzipata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.